Mahakama imekataa ushahidi wa mama wa msanii Wema Sepetu baada ya kuwasilisha nyaraka alizodai za matibabu ya msanii huyo India, wakati ni nyaraka za kusafiria. Tukio hilo limetokea leo Mei 29 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, wakati kesi ya matumizi ya dawa za kulevya iliyomkabili Wema ilipokuja kwa ajili ya kusikilizwa. Wakili wa serikali Constantine Kakula alidai mahakama kwamba kesi ilitakiwa kusikilizwa kwa ushahidi wa upande wa utetezi, lakini mshtakiwa wa kwanza Wema hakuwepo, ambapo Mama Wema alidai msanii huyo ni mgonjwa yupo nchini India kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji na kuwasilisha nyaraka alizodai kwamba zinathibitisha kuwa mgonjwa yuko kwenye matibabu. Nyaraka hizo alizozikabidhi kwa wakili wa serikali Kakula, ambaye alizikagua na kudai kwamba ni nyaraka za kusafiria na kumuomba Mama Wema amuonyeshe mahali ilikoeleza kuhusu matibabu. Mama Wema alijibu kwamba taarifa hizo atakuja kuzieleza wakili wake Albert Msando, ambapo Hakimu Simba alimfahamisha kwamba mahakama haiwezi kumsubiri hadi wakili wake aje. Hata hivyo, Hakimu Simba alizichukua nyaraka hizo na kuzisoma, kisha akasema nyaraka hizo ni tiketi na vithibitisho vya tiketi. Kesi hiyo itaendelea Juni 13 mwaka huu, ambapo Hakimu Simba amemtaka Wema kuja na uthibitisho wa matibabu, na kama hatakuwa na uthibitisho mahakama itatoa amri nyingine yoyote itakayofaa. Mbali na Wema kushtakiwa, wengine katika kesi hiyo ni Angelina Msigwa na Matrida Abbas. Wanakabiliwa na kesi ya kutumia dawa za kulevya na kukutwa na kiwango kidogo cha dawa hizo. Given Mashishanga, Global TV, Dar es Salaam.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.